Guys, huh? Unaona mali imefikia sahi? Hmm? Imefikia mpaka Kanyari ameenda amechukulia watoto wake simu, amewanyang'anya simu. Unajua kuna video sahi, kuna video na sijui video Kanyari alichukua na akaiweka kwanza ama kuliendaje. Kuna hii video yenye sahi ina trend. Kwa hii video Kanyari ni video ya Kanyari na watoto wake ile wakati wenye walienda kwake, na hiyo time walienda kwa ile nyumba ya 90 million, ile mansion kule, na walikuwa wanachukuliwa video, walikuwa wanarekodiwa. Though Sky hakuwa anataka kurekodiwa, na kwa ile video Kanyari anaonekana like akiongea na Sky na anaongelesha Sky na Sky ananyanyuka kwa kiti akiwa amekasirika, akiwa amechange, like sura imebadilika. Na saa hiyo akiona kamera anataka, anasema hataki kurekodiwa akiwa kwa ile nyumba. Na hiyo wakati ndio Kanyari aliweza kuchukua simu zao. So that time vile Sky waliambiwa simu zitachukuliwa, aliamka kwa kiti haraka sana akiwa amekasirika, like hakuwa anaamini kama baba anaweza wafanyia kitu kama hiyo. Hakuwa anaamini. Hakuwa anaamini. But guys, kuna mtu atauliza imefikia aje hapa? Ati mpaka Kanyari anachukulia watoto wake simu, yet ile wakati sisi last year tulikuwa tunalilia mtoto anyang'anywe simu, hadi Dr. Ofweneke mwenyewe akakuja akasema watoto wanapaswa wanyang'anywe simu, watu wakamwattack. Watu wakamkujia wakamwattack vibaya sana. Kanyari akarespond akasema watoto, Betty aliacha Sky akiwa nini? Sky ni content creator, hata mamake akiwa alikuwa anatumia simu, so siwezi mnyang'anya. Imefikia aje saa hii? Imefikia aje saa hii? Akaamua sasa lazima nichukue ile simu. Ni nani ameleta hii shida yote? Tash. Tash ndo ameleta hii shida yote. Cause ameleta hii shida yote aje? Kuna mtu ataniuliza ameleta shida aje? Na amekuwa akilea watoto hata Betty akiwa. Yes, amekuwa akiwalea watoto Betty akiwa. Labda hata akiwa na Betty pale alikuwa anajifanya. Labda alikuwa anajifanya. Yeye ndo ameletea hao watoto hii shida yote. Imefikia mpaka baba yao amewanyang'anya simu. Imefikia mpaka baba yao anakasirika na wao. Kanyari huwa anakasirika na hao watoto, ni vile haizi tuonyesha na ni vile haizi ongea pale watoto wasikie. Kuna vitu watoto hawapasi kusikia by the way. Kanyari huko amejam sana na hao watoto. Huko amekasirika vibaya sana. Na hizi ongelelea tu kwa mtandao hivi hivi. So kama Utash mwenyewe ile wakati Kanyari aliitisha tu watoto wake akasema yeye anataka tu watoto wake na hataki kitu ingine, mali ama gari ama shamba hataki. Utash angepeana watoto, haingefikia hapa. Yeye ndo ameleta hii shida yote, hii maneno yote. Mwanaume amefanya hii yote ku make sure ameumiza Kanyari. Kwa sababu yote anafanya juu anataka kumuumiza, hakuna kitu ingine. Kwa sababu Kanyari hataki mali za Betty, hataki shamba ya Betty. So kuna reason gani afanye hizi vitu zote? Mbona afanye hizi vitu zote? Juu anataka kumuumiza. Anataka kuona akiwa in pain. Eh? Anataka kafeel. Na anakafeel. Kanyari anakafeel. Imagine umezaa watoto alafu mwanaume anakuja tu, anatoka tu from nowhere. Anakuja anaanza kusema watoto ni wake na hata wao waachilia, aliachiwa na Betty. Labda hata Betty mwenyewe hakuwa anapenda ule mwanaume. Kwa sababu mbona hata yeye mwenyewe hakuzalia Betty? Like Betty mbona hakumzalia? Hiyo ni swali kila mtu anapaswa pia ajiulize. Ama labda mwanaume alisema yeye hataki watoto. Ndio mjue mwanaume ni mtu mwenyewe. Ikifika ni saidia ya kutake responsibility hawezi. Kama alishindwa na watoto wake angekubali Betty amzalie. Yes. Na pia watoto wao wenyewe hawaoni. Watoto wenyewe hawaoni Tash huyo wanaishindanga kusema daddy daddy ndio amefanya wanyang'anywe simu. Kwa sababu wangekuwa Kanyari, wangekuwa washarudi kwa Kanyari ile wakati. Sasa wangekuwa na simu zao. Baba yao angekuwa ashawaambia ile wakati wanapaswa watumie simu. Yes. Kwa hata wewe kama mzazi kwako kuna watoto wakitoka shule si kwa TV kila saa. Ama wakifunga shule huwezi waachilia watoto kwa TV all the time. Kuna ile wakati ya kuwatch TV na kuna wakati wa kusoma ama kuna wakati wa kufanya kazi za nyumba. So Kanyari angekuwa ashawapanga, haingefikia hapa. Sky, funguka macho. Sky, wewe ni mtu like uko na akili bigi sana, unafikirianga sana na wewe ni mtoto like yeah. Ona huyo baba yenu wenye mnasema mnampenda na mnataka kuishi na yeye ndio amewafikisha sasa mahali mmefika. Sasa ungekuwa na iPhone yako, Simu yako sasa ungekuwa nayo kwa mkono yako, ungekuwa una create content kama kawaida sasa. Ona sasa.
Amekuharibia, ulikuwa na work na brands. Huh? Na nilishangaa sana by the way kuona watu wakisema Kanyari anataka kuzima nyota ya Sky. Kanyari anataka tu Sky like nyota yake aizime kabisa kabisa. Kanyari kama mzazi, kama wewe mzazi hawezi zaa mtoto na amtakie mabaya by the way. Wacha nikuambie kitu moja. Mzazi hawezi zaa mtoto na atake huyo mtoto like kumtakia mabaya. Huh? Yes. Wanaweza kuwa wenye wanautakia watoto wao mabaya, but for Kanyari, ukiangalia Kanyari ile kung'ang'ana ameng'ang'ana na hao watoto akiwapigania, hawezi takia mtoto wake mabaya. Ni mtu mwenye anataka watoto wake wakuwe na future best. Future poa pale mwisho. Because tomorrow is never promised, guys. Huwezi jua kesho yako itakuwaje. Unaweza amka upate Kanyari hayuko, upate hata huyo baba hayuko. Watoto wamewachwa hivyo. So ni wakati wake wa kuwapanga. Watayarishie kesho yao, kesho yao ikuwe at least poa. In case baba yao akuwa yuko, watajua kujisimamia. Hataki watoto wake wateseke. So wewe kusema ati oh, Kanyari ati anataka kuharibiwa watoto, kuzimia Sky nyota yake, hapana. Hapo napo nimekataa. Hiyo nayo nimekataa. Mimi najua Kanyari. Kutoka hiyo time vile ameng'ang'ania watoto wake, huyu ni mtu mwenye unaweza sema yeye hupenda watoto wake sana. Na sio tu peke yake. Una vile, yani hata wanaume wa kufanya hivyo ni wachache. Mimi naweza sema ni Kanyari tu peke yake, sijaiona mwingine. Betty alitoka kwa Kanyari, but Kanyari mwenyewe hakuna siku ashaikataa majukumu. Alikuwa analipia watoto school fees, anawafanyia shopping, anawapeleka trips. Na hajai complain, by the way, hajai kuja kwa mtandao kutuanikia hizi vitu zote tulikuja kuzijua juzi vile Betty amekufa. Ndio mjue vile Kanyari alikuwa anapenda wale watoto wake. Anawapenda na ni lazima wapende cause hakuwahi oa akazaa watoto wengine. Kumbukeni Kanyari tu ako na watoto watatu. Watatu. Kuna Sky na kuna kasichana kengine. Kwa wale mlikaona kuna msichana mwingine bado age ya Sky. Na pia kuna Dani. So ni watoto watatu. So hiyo time yote hata Betty akiwa amekuwa akifanya like akitake responsibility. Sasa mbona wewe mwenye anajidai anawapenda sana na kuna nguvu ya kupeleka kesi tena kotini ati watoto waseme wanataka kuishi na nani asiwale. Mbona asiwatekie kia basi? Juu anawapenda sana na like anawalombotof sana. Like the love ako nayo kwao ni mob. Mbona basi asiwalipie trip, awalipie school fees and all that? Mbona watoto wakae kwa nyumba 3 weeks juu ya school fees? Mjiulize hiyo swali. Mko hapa mkisema Kanyari anataka kuzima mtoto ya watoto wake. Kile kitu alifanya, alifanya tu ile kitu mzazi mwingine pale nje anaweza fanya. Sasa yeye anataka watoto waende wasimame kwa koti wachague mwenye wanataka cause already ashaambia wale watoto like ashawakocha akawaambia tukifika pale mseme ni mimi na ni mimi. Na ashawaambia mabaya like ya Kanyari. Labda hata ashawaambia mnaonanga vile baba yenu anaendanga kuwatangaza. Huyu ni baba anaweza waaibisha. So msikubali kukaa na yeye na watoto ni wanani? Watoto wana akili ndogo sana. Watoto wako na akili ndogo sana. Unajua ukifika huko 18 at least ndio unaanza kuchangamka, unaanza kuona enyewe ile kitu niliambiwa nikiwa 14 sahi mtu angeniambia ningekataa. Unaona? So mtoto ako na kaakili kadogo sana. Na huyo Sky sahi ako 14. Mtu wa 14 ni mtu mwenye hata sahi ukimtishia atasikia. Juu kama hata mtu mkubwa utishiwa na anasikia, mbona mtoto asisikie? Anyways guys, let me know what you think. Do you think hizi shida zote Utash ndo ameleta? Mpaka watoto wananyang'anywa simu. Mtoto anaacha ku create content na alikuwa ana create content. Mlikuwa mnaona vile ana advertise pale, ana advertise maunga Kavagara. Kuna salon bado alikuwa na advertise na kuna pia phone place. Imagine hizo zote sahi zimesimama hivyo. Pesa haziingii tena. So guys, let me know what you think and let's meet on our next video. Bye bye.